Kama watu. Sasa tunataka kusema hata yeye sasa Odiasika nyumbani na Seki abaki na yes, na ajue sasa Burugwa zimepata ng'ombe zao. Hatutashuka tena. Burugwa imepata ng'ombe. Asante sana, Mungu amani abariki.
Asante sana, asante my brother Mchengo. Hiyo ni sauti ya watu wa Loitoktok. Ngoja kidogo mzee oye. Niko na kijana ambaye ni wa hii team ya One Term, James Kasaine, anawasalimia. Niko na kijana anaitwa Enoch Sitoni. Sitomi ako hapa pia, anatafuta kiti ya MCA hapa Kimana Ward, ako hapa. Kwa sababu ya viongozi ambao tuko nao hapa, ningeomba tafadhali watusemezee, alafu nitawaalika hao viongozi baadaye kidogo. Ngoja kijana, ngoja kidogo. So niko na kijana Baribaru, MP wetu wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo. Iko wapi mikono ya Ngogoyo? Mikono ya Ngogoyo.
Kimana, Kimana, mko sawa? Hebu tusalimiane watu wa Kimana. Harambee! Harambee! Hapa ni one term. Ni one term. Hebu tuseme na nguvu mpaka Kasongo asikie. Harambee! William Ruto, Kasongo, mtu ya kutenga ataenda nyumbani. Ni one term. Basi mimi ndio naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka Kajiado North, na nimefika hapa nisikie mnasemaje. Nyinyi mnasikiza ground? Mnasikiza ground? Chama yenu inaitwaje? Ati inaitwaje? DCP. Sasa tumefika area na niko na ripoti tatu. Ya kwanza, mbunge wenyu anaitwa Parashina, ni mwanaume si mwanaume? Si kijana ako sawa? Ako sawa? Na msikuwe na wasiwasi, mambo yake iko nywe? Si iko sawa? Wacha barabara itengenezwe, lakini kijana anasikiza nini? Na mimi nawaambia anafanya kazi vizuri. Walitaka kumaliza yeye, lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Lakini juu mlichagua yeye akiwa ODM, si next time mpaka ajipange? Mnataka ajipange wapi? DCP akae na Rigathi Gachagua, washikane wafanye kazi pamoja. Wangapi wanasema Parashina afanye kazi na Rigathi Gachagua? Jambo la pili, sisi tumeandamana na seneta wetu Seki, na niwaambie watu wa Kajiado hamkupotea, tulichagua seneta wa maana. Siku maseneta walikuwa wananunuliwa wapeleke Rigathi Gachagua nyumbani, si mliona Seki alicheza kama yeye? Si ni mwanaume? Sasa hii uchaguzi inakuja ya 2027, wanaume wajipange, sisi tuko na Seki kuwa gavana watatu wa Kajiado hii. Na kawaida sisi ndio tumekuwa tukiwasaidia mpaka leo, wajue tuko na Seki, na Seki atakuwa gavana wangapi? Wangapi wanakubali Seki atakuwa gavana wetu hii Kajiado? Jambo la tatu, nani ameharibu uchumi ya Kenya? Ati nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani anaua vijana wadogo? Nani anapanga makesi ndio watu wapelekwe kotini? Nani anadanganya watu wa Kimana atajenga soko itakuwa imeisha 2027? Nani amedanganyana barabara ya Lasi Taveta Njukini itakuwa imeisha kabla ya uchaguzi? Ataenda ama aendi? Wangapi wanasema William Ruto ataenda nyumbani? Ati alikuwa anasema ati hajui barabara ya kwenda nyumbani, ati hajui ataenda nyumbani namna gani. Nimwambie ataenda nyumbani namna gani? Nipatie nyinyi barabara yake. Si sahi yako State House. William Ruto atatoka State House asubuhi, atapitia mahali inaitwa Kangemi, atateremka mahali inaitwa Limuru, atapitia mahali inaitwa Kimende, atateremka Naivasha, ataenda Nakuru, ataenda mahali inaitwa Burnt Forest, mwishowe ataingia mpaka Sugoi. Ataenda ama aendi? Tumpatie barabara, si yako State House. Ataenda mahali inaitwa aje? Kangemi. Akitoka Kangemi ataenda Rironi, Rironi ataenda Lari, Lari ataenda Kimende, Kimende atateremka mpaka Naivasha.
Naivasha tena mpaka Nakuru, na mwishowe atamalizia barabara yake Sugoi. Harambee! Harambee! William Ruto anaenda aendi? Aende asiende? Si aende? Nikienda kumalizia, you cannot be a president and tell people enough is enough. Ukipewa uongozi unaambia watoto wako kwa boma ati enough is enough. Si wewe ndio rais? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya kuua vijana? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya extrajudicial killing? Ati rais mzima anasema piga vijana risasi ya mguu. Ushawahi kusikia namna hiyo? Ushawahi kusikia namna hiyo? Si alikuwa anasema bottom? Ati bottom? Leo anasema vijana wapigwe na risasi. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Rais William Ruto, tunakueleza kama wabunge walichaguliwa kwa chama chako, sisi hatukuogopi. Ile kitu unataka kufanya wewe endelea fanya, lakini jua hivi, iko Mwenyezi Mungu mbinguni na anaona ile mambo yote unadhulumu wa Kenya. Anaumiza wa Kenya ama aumizi? Si anawaumiza? Pea vijana kazi, pea vijana ajira, saidia Wakenya wafanye biashara, punguza ushuru. Hizo ndio vitu zimefanya uchaguliwa. How can you be a president unasema ati vijana wapigwe risasi? Ya mwisho, ako na waziri mmoja mjeuri anaitwa Kipchumba Murkomen, ati anasema shoot to kill, ati anasema shoot to kill. Hiyo ni sawa kweli? Hiyo ni nchi aina gani? William Ruto, kama umelemewa, shuka, enda nyumbani, resign. Sio lazima uwe rais wake. Hapo ni sawa? Nataka pia niwahakikishie, si mnajua Rigathi Gachagua? Wangapi wanapenda Rigathi Gachagua area hii? Si mnajua Kalonzo Musyoka? Si mnajua Matiang'i? Si mnajua Martha Karua? Mnajua Eugene Wamalwa? Hao wanaume watatoa candidate mmoja wa kupeleka Kasongo wapi? Na kwa hiyo meza mnajua tuko na principal anaitwa nani? Nani anatuwakilisha kwa hiyo meza? Kwa jamii yote mtu anatuwakilisha anaitwa nani? Na sisi tunataka candidate moja, Kasongo aende one way akienda nyumbani. Hapo ni sawa sawa? Ati nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani anaua vijana? Nani anamaliza vijana? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu mambo ya uchumi? Aende asiende? Sasa niwaulize, mnajua kaunti inaitwa Nyandarua? Nani senator wa hiyo area? Ati anaitwa nani? Kijana mdogo ambaye ako na miaka kidogo na wanafanya na Seki. Situkaribishe senator wa Nyandarua, kijana anaitwa Methu.
Haya, nitamkaribisha Mheshimiwa Methu. Na mimi nimepewa nafasi hiyo kwamba Methu ashikilie hii mandol mpaka Mheshimiwa Rigathi akuje. Ndio nikasema sitakuja peke yangu Kajiado. Tamwalika yeye akuje sasa tupatie ujumbe ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na atuambie mwelekeo ya nchi yetu ya Kenya. Karibu Mheshimiwa. Haya, iko wapi makofi, makofi, makofi? Kijana barubaru. Haya.
Kimana oye! Kajiado oye! Kajiado oye! Hapa ni Kajiado na umetokea hivyo. Harambee! Hapana, wewe mtu ya tarumbeta, hebu ngoja kidogo. Unajua mimi nimetembea Kenya mzima na mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja Kimana ndio nisikize ground. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione watu wa Kajiado wanasema aende, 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 aende. Walisema hatutafika Kajiado. Hapa ni wapi? Walisema hatutafika Kajiado. Hapa ni wapi? Aende asiende? Aende asiende? Basi mimi niko na maneno kidogo sana na nimefurahi sana kwa sababu nyinyi mmeungana na Wakenya wengine. Niko hapa na maneno kidogo. Nimetumwa hapa na mzee rafiki yenu. Alienda Ulaya na nyinyi mnajua yeye, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Nimeleta salamu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wacha nione watu wanapokea salamu ya Rigathi Gachagua. Na unajua Rigathi Gachagua alipokuwa anaenda huko Ulaya, alienda wiki iliyopita. Akasema hii kazi ya kusukuma Kasongo amefikisha 97%. Imebaki 3%. Akaniambia kazi ya kusukuma Kasongo ameniwachia pamoja na viongozi hawa. Nyinyi mnaona nisukume ama niwache? Nisukume ama niwache? Nisukume Kasongo ama niwache? Nisukume yeye? Nani ameua watoto wetu? Nani ameua watoto wetu? Aende asiende? Nani ameharibu uchumi wetu? Aende asiende? Mimi nataka nikwambie wewe William Ruto, wewe. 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 Wewe William Ruto wewe. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Hata ukipiga sisi risasi, wale watabaki hapa watakupeleka nyumbani, aende asiende? Unajua anaangalia, wacha niwaambie, yaani niwapatie siri. Hiyo mtu anaitwa Kasongo, hiyo mtu anaitwa William Ruto, wakati sisi tunaongea, yeye anakaa kwa TV akiangalia. Sasa ndio maana pale ndiye anasikiza. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Aende asiende? Wewe Kasongo wewe. Nataka nikwambie wewe Kasongo, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Na tunakuambia na tumekuambia siku nyingi. Wacha kushinda ukitisha watu ukituambia ati enough is enough. Watu ya Kenya umewafinya na wamelia siku nyingi kukuliko. Wacha kuongea na hasira ati kwa sababu umekasirika. Sisi tulikukasirisha zamani. Wakati unaua watoto wetu sisi tunakasirika. Wakati unaongeza bei ya maisha sisi tunakasirika. Wacha kushinda ukituambia ati tutakuona. Sisi wenyewe tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari. Sisi tumeshakupangia wewe Kasongo. Ni vile huna habari wewe. Wewe Kasongo tumekupangia. Ni vile unajifanya mwerevu wewe. Ikifika 2022, 2027, Kasongo aende nyumbani ama asiende? Wacha niwaulize watu wa Kajiado. Kwa hii siku ya kufukuza Kasongo 2027, mtaamka saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Hapana, saa 10 mmechelewa. Saa ngapi? Aende asiende? Wacha nikwambie William Ruto. Watu hawa ambao unawaharibia biashara, watu hawa ambao unaua watoto yao, watu hawa ambao unawanyanyasa watu ya Kenya, ndio wamekufanya wewe uwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu hawa ambao unawafinya, kama walikujenga ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtu anajua kujenga, anajua kubomoa. Kazi ya kujenga ni kazi ngumu, ya kubomoa ni dakika moja. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Wewe William Ruto, kwa sababu unasema watoto wetu wapigwe risasi, nyumbani kwako iko watoto. Kama unataka tujue vile wanapigwa risasi ya mguu na wasikufe, anza na watoto yako, piga hao risasi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sisi tumezunguka. Na mimi nataka niwaulize swali. Sisi tumezunguka Kenya hii. Tumekuwa pale Mount Kenya, hakuna mtu anataka William Ruto. Tumeenda huko Ukambani, hakuna mtu anataka William Ruto. Tumeenda huko Coast, hakuna mtu anataka William Ruto. Alikuwa anasema kura kidogo imebaki hapa Kimana. Iko kura ya William Ruto hapa? Iko kura ya William Ruto hapa? Tumekuja hapa, Wamasai wamesema hawana kura yako. Nyinyi mkiangalia huyu William Ruto, kura ya kutushinda atatoa wapi? Kura ya kutushinda atatoa wapi? Mimi nataka niwaulize, timu yetu ikielewana ni Rigathi Gachagua, mtachagua yeye? Mtachagua yeye? Timu yetu ikisema ni mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, mtachagua yeye? Timu yetu ikielewana ni Eugene Wamalwa, mtachagua yeye? Timu yetu ikielewana ni Fred Matiang'i, mtachagua yeye? Na mimi niwaulize watu ya Kimana, tukienda kupiga kura tuone iko William Ruto anashindana na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Kwani iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza tuibia pesa? Huyu William Ruto huyu tunataka tumpatie notice. Wacha kushinda ukilialia. Tunakuona ukizunguka hapa ukilialia. Ukilialia wewe William Ruto. Wacha kulia, goja. Goja, relax, relax. Relax William Ruto, relax. Na sasa wewe hata Rigathi Gachagua ameenda Ulaya. Watu umeachiwa ni watu size yangu. Mtu hata hapana chanua nywele. Aende asiende?
Aende asiende? Tusukume ama tusimsukume? Tusukume yeye kabisa. Wacha nione watu wanasema watatusaidia kusukuma Kasongo, kusukuma Kasongo, kusukuma Kasongo. Na mimi nataka niwapatie hakikisho. Asizunguke hapa akitisha watu ati ataibia kura. Nyinyi mkiangalia hii Mau Mau inakaa ati ya kuibiwa kura. Sisi inakaa ati ya kuibiwa kura. Wewe Mheshimiwa William Ruto, relax. Mambo yako tumepanga. Chuma yako iko mkotoni, wacha kukimbia. 2027 one way, aende asiende? Mwisho nimetumwa hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ameniambia watu ya Kajiado niwashukuru sana kwa kutuchagulia seneta mzuri sana, anaitwa Senator Ole Seki. Huyu ni seneta mzuri sana, alisimama na sisi. Huyu mtu unaona hapa huyu, yeye hapana nywele, mimi ndio iko na nywele. Kwa sababu najua mimi ndio naweza sema ile maneno yote wataki kusema. Unajua wanasema ati wanataka kutufunga. William Ruto, kama kuna kitu hatuogopi ni kufungwa, kwa sababu mimi ni mdogo. Ukinifunga niko mwaka 34, ukinifunga 54 years nitakuja hapa na nitaendeleza kazi. Aende asiende? Aende asiende? Wewe William Ruto, hata ukinifunga miaka 30, niko mwaka 34, nitakuja hapa na 64, lakini ukinifunga nyinyi mkibaki mfukuze yeye, sawa sawa? Akinipiga risasi nyinyi mkibaki hapa mfukuze yeye, sawa sawa? So William Ruto hauna njia, uende mbele, uende nyuma, uende juu, uende kando, uende chini, uende mbele, mambo yako ni kaput. Aende asiende? Huyu Seki, ngoja wewe mtu ya karumbeta. Unajua kwanza nasikia dunia karibu inaisha, achana na hiyo maneno yako ya karumbeta. Huyu mtu anaitwa Seki ambaye anaomba kiti ya gavana. Mimi nawaomba, kama Rigathi Gachagua angekuwa hapa, kama angekuwa napiga kura hapa, kama ningekuwa napiga kura hapa, huyu kijana huyu mzee anaitwa Seki, naomba mumwangalie. Na wale wanaongea lugha mama mumwangalie na ritho rĩa tha, tondu mundu uyu mumwangalie na ritho rĩa tha, tondu mundu uyu mumrore na ritho rĩa tha, mundu uyu tondu mundu uyu mumwangalie na ritho rĩa tha, mundu uyu tondu mumwangalie na ritho rĩa tha. Mutaangalia huyu Seki, mtachagulia huyu Seki. Wacha nione watu watasaidia kuchagua Seki, kuchagua Seki, kuchagua Seki, kuchagua Seki. Mkipata huyu Seki, mumepata gavana mzuri. Mkipata huyu Seki, mnapata gavana anapenda nyinyi. Mkichagua huyu Seki, mmepata mtu mwenye atawaangalia na ataangalia maslahi yenu. Huyu mtu anaitwa Kanchory, daktari. Yeah, unajua sasa huyu ni daktari, huyu ni mwingine ni gavana. Sasa daktari na gavana wako nyuma yangu. Mtu ya manywele ako mbele yao. Na unajua mtu ya manywele anaweza sema kitu yoyote. Ndio maana mimi natumwa na Rigathi Gachagua kwa sababu najua mimi hapana ogopa mtu. Mimi hapa iko ogopa vitu mbili peke yake, Mungu na ujimoto, kwa sababu ujimoto haina dawa. Huyu Kanchory, kijana huyu anaitwa Kanchory daktari, amesimama na sisi huko kotini. Kila siku mimi mnajua sisi na wale ambao tunasupport Rigathi Gachagua tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday, tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday, tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday, tunashikwa Friday, tunaachiliwa Monday. Na kwanza wewe Kasongo, nimekuambia usirudi kunishika Friday na Monday, kwa sababu mimi ni mtu mdogo, niko na familia ndogo, bibi yangu ni mdogo. Ukishika mimi Friday unaachilia Monday siku mbili, bibi yangu hakuna mtu. Sasa wacha mimi nikuje nyumbani nifanye kazi Friday na Saturday na Sunday na Monday, wewe uniweke ndani Tuesday na mimi natoka. Wakati sisi tunapelekwa huko kotini, huyu mtu anaitwa Kanchory daktari ambaye ni wakili shupavu, anaenda huko kotini, anasimamia sisi na anaombea sisi bond huko, tunasaidiwa na mahakama kwa sababu mahakama inasimamia ukweli, na huyu mtu anaitwa Kanchory amefanya kazi mzuri. Sasa na wewe Kanchory, lazima tugawane kazi. Lazima tugawane kazi. Tugawane ama tusigawane? Tugawane ama tusigawane? Kama Kanchory kuongea ukweli, mimi nakosa pesa ya kunyoa, pesa ya wakili mimi nitakutolea wapi? Si anisimamie bure na mimi nimwombee kura, si namna hiyo? Asinilipishe kitu si namna hiyo? Ile kidogo mimi napata ndio tunasukuma sukuma kidogo, tunaweka gari mafuta ndio tunaenda hapo mbele tunasema one time. Tunaweka gari mafuta tunaenda hapo mbele tunasema one time. William Ruto, kama hujui, sisi hatuko busy sana. Kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday tunasema one time. Wiki ingine inaanza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, one time. Wiki ingine inaanza, hatuna kazi ingine, kazi yetu sisi ni kama Wakristiano, kazi yetu ni kuongea maneno ya shaitani na kumfukuza yeye. Na wewe Kasongo, wewe nilisikia unasema ati turudi kukutaja, tutakutaja. Kama hutaki kutajwa, wacha kazi, enda nyumbani. Hakuna mtu alikuendea nyumbani. Hata shetani mwenyewe kila siku Sunday tunakemea yeye kwa sababu ni mtu mbaya. Hata wewe kila siku tukipata microphone tunakemea wewe kwa sababu wewe ni mtu mbaya.
Sijui kama tumeelewana watu wa Kajiado. Tumeelewana? Tumeelewana? Tuende hiyo mahali ingine tuseme hapa Kajiado tumehakikisha kila mtu ni one term. Mtanipatia assurance hapa, mtashikilia wakati tunatoka hapa. Jambo la mwisho, mimi naomba mnisaidie huyu Seki. Hiyo kazi nimepatiwa na Rigathi Gachagua, hapana kazi rahisi. Inatakikana mtu kwanza, unajua sasa huyu ni Masai. Na nyinyi mnajua Masai hapana rudi nyuma. Masai vita ikitokea anatoa rungu yake na kuendelea na kazi. So mnipatie huyu ndio wakati tunaenda huko Turkana tunaenda na huyu. Wakati naenda huko Nyandarua tunaenda na huyu. Wakati naenda huko Murang'a tunaenda na huyu. Wakati naenda Ukambani tunaenda na huyu. Wakati naenda huko Western tunaenda na huyu. Mtanipatia huyu Seki? Mtanipatia huyu Seki? Wacha nione watu wanapatia Seki ruhusa, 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 ruhusa. Harambee! Nataka ngoja, ngoja Karubeta. Nataka kwa sababu William Ruto anakunywa chai saa hii. Hapo State House anakunywa chai. Na ile pesa sisi tukiwa na njaa. Na anakunywa chai na ile pesa tumenunulia yeye ama yeye tunalipa tax. Mimi nataka nikisema harambee, mseme one time.